Tarehe 8 ya mwezi wa 3 2022, leo ni siku ya wanawake duniani, tuko na Mami Baby. So amependeza sana. Mami, mambo vipi?
Safi, mambo mzima kabisa.
Fresh mzima? Kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante sana kama nyinyi.
Kweli eh?
Sana.
Au unatuokota?
Ah, no, mko vizuri, mko vizuri.
Sasa hongera kwa kitu ambacho umekifanya. Orange ni kitu ambacho kimeenda viral sana. Watu wengine walikuwa wanataka kufahamu ni kitu gani hasa hiki ambacho umetuletea.
Ya, sawa. Hii ni The Orange Concert ambayo tumeamua tuifanye siku ya wanawake duniani, na ilikuwa ina vitu kama vitatu. Ilikuwa ina album launch ya The Orange kutoka Dadahood, lakini kulikuwa kuna fundraising kwa ajili ya Twiga Stars kusupport soka la wanawake, lakini pia kulikuwa kuna performance za wasanii wa kike pamoja na wa kiume, ingawa kutokana na muda kidogo kidogo performance zimekuwa chache kidogo, lakini mmeona tu, kwa sababu kubwa ilikuwa tufanikishe kwanza lile lengo la kuichangia Twiga Stars, na tunashukuru kiukweli, kama ambavyo nyinyi wenyewe mmejionea, watu wamedondosha mapesa kweli kweli, lakini kama waziri wa fedha alivyosema, zile fedha kweli anahakikisha zinawafikia walengwa, na ndivyo ambavyo itakuwa. Sasa hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kuikamilisha siku ya wanawake duniani tukiwa na Baraza la Michezo Tanzania, so Dadahood na BMT chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo tunashukuru kiukweli kwa usiku wa leo, na kubwa zaidi kupata simu ya mama rais wetu ambaye hajalala jamani, kumbe alikuwa anafuatilia tukio zima na akasema hapana, lazima nipige simu. Na hiyo inatupa nguvu zaidi hata sisi watoto wa kike kuona kama yeye namba moja yuko kule, bado ana hiyo ari ya kuangalia watoto wa kike wanafanya nini huku chini, sisi ni akina nani? Kwa hiyo ndio maana tunafanya hivi na tutaendelea kusupport kila siku.
Wazo ni zuri sana. Watu wanataka kufahamu idea ilikuwa ni ya kwako mwenyewe, kuna mtu alikuja akakwambia bwana mami, kuna hiki na hiki lazima tufanye hivi ili liwe jambo hili?
Idea ilikuwa ya Dadahood. Dadahood ni taasisi ambayo ina muunganiko wa watu mbalimbali mabinti wa kike ambao wako katika tasnia mbalimbali maarufu, lakini pia nichukue nafasi hii kusema Dadahood sio watu maarufu tu. Dadahood ya kila mtoto wa kike, kila msichana, kila mwanamke ambaye yuko huko anajielewa, anajitambua, anajua position yake, ana kipaji. Sasa hivyo vipaji vyetu tunavitumia kufanya kurudisha kwa jamii. So tunafanya mambo mbalimbali kama mchango kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii.
Tunaona Dadahood ilikuja ilifanya poa, lakini kuna hapa katikati kama ime drop kidogo hivi. Ni kitu gani ambacho umejiaminisha sana na ukaamua kuja na kitu cha album?
Yes, na hicho ndo hasa, hiyo ndo comeback ambayo tulirudi nayo. Kweli tulikaa kimya, Dadahood tulikuwa tuna ngoma kama mbili. Ya kwanza ilikuwa Hola Hola, ya pili ikawa Naona Love. So baada ya hapo kimya kingi kikapita na watu wengi wakawa wanataka jamani, mbona hamtoi ngoma, mbona hatu nini? Tukasema sisi tunatoa hiyo kiu yote ya ngoma moja, tunawaletea album, na ndio dhumuni la kuwa na album ya The Orange ambayo imewakutanisha wadada mbalimbali kama ambavyo mmeona hapo exclusive. Kuna majina mengi, kuna kina Nandy, kina Lulu, kina Lina, Sarafina, sijui kina Karen, lakini pia wanaume wapo, kuna kina Country wameshirikishwa humo ndani, Lunya, na wengi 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 wengi, sura mpya kama hivyo. Tumerelease ngoma yetu ya Donge, ina sura mpya kabisa, wale wadada watatu wale rappers ni noma. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa ukimya na hii ndo comeback yetu.
Sasa comeback ni kubwa sana, hongereni, ni kitu kizuri. Sasa tunataka tufahamu, tunaona kuna wasanii wa kiume wao wanafanya collab na wasanii wakubwa na tunaona wanaenda viral sana. Kwa Dadahood mmejipangaje je kwa upande wa kina dada collab kutoka za kimataifa na zikawa kubwa sana?
Asante sana, nashukuru executive producer wa album yetu ya The Orange ambaye pia ni mwenzangu katika taasisi yetu ya Dadahood, anaitwa Godlove Msigwa.
Asante sana. Asante sana.
So kwa kuwa amekuja yeye anaweza kalielezea pia hilo swala vizuri. So unaweza kumueleza tena.
Sawa, tunaona watoto wa kiume kwa upande wao wanafanya vizuri sana collab kimataifa.
Yeah.
Tunataka tufahamu kwa upande wa watoto wa kike kama hivi mmeweza kuirudisha tena Dadahood, tutegemee makubwa yapi kwenye collab za kimataifa?
Kwa majina naitwa Godlove Msigwa, wengine wanafahamu kwa jina la Msigwa, ni co-founder wa Dadahood, lakini pia kwenye project hii ya The Orange Album nimeshiriki kama executive producer. Kiufupi niseme kwamba Dadahood ndo imeanza safari rasmi, lakini pia huu mwanzo ambao tumeanza nao, mimi naweza nikasema tumeanza, lakini mengi makubwa yanakuja. Lakini lengo letu kubwa zaidi ni kuhakikisha kwa nafasi ya Dadahood inaweza kuwapa nafasi wasichana ambako kwenye industry kuweza kupiga hatua kubwa zaidi za kimuziki. Kwa hiyo ikiwemo pamoja na hizo collab za kimataifa. Tutafanya kuna roadmap nzuri ya Dadahood ambayo itaenda kwa scale. Tunaanza hapa, lakini tunaamini kwamba tutafika sehemu ambapo tunataka Dadahood all over the world ijue kuna sehemu Tanzania inaitwa kitu kinaitwa Dadahood. Yep.
Okay.
Kuna watu ambao mpaka sasa hivi wanajiuliza Dadahood, Dadahood, wanamuona Mami, wanamuona Lulu Diva, wangetamani kufahamu hawa Dadahood ni akina nani haswa, waliolengwa ni akina nani, kwa sababu majina ni mengi pia. Yeah.
Okay, labda nizungumzie hiyo. Dadahood ni, of course, Dadahood ni taasisi, lakini pia Dadahood ni taasisi ambayo inashirikiana na watu maarufu na wasanii mbalimbali kwa ajili ya kuweza mlengo mkuu ni msichana. Ni msichana, binti. Lengo letu ni kuweza kumsaidia kupambana kutokana na changamoto zote ambazo zinamzunguka, uplift kwa nyanja mbalimbali za kijamii, za kiuchumi, lakini pia kutengeneza mazingira rafiki wao kuweza kutumia uwezo wao na nafasi zao na vipaji vyao kwa ajili ya maendeleo binafsi, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Huyo ndo mlengo mkuu, na lengo la kusema kwamba tuna wanamwona dada, wanamwona Mami, Lulu na wasanii wengine, hao wote tunawaita kama Dadahood kwa sababu ni watu ambao ni champions wa Dadahood. Na mwisho wa siku pia nitumie fursa hii kuwashukuru wasanii wote wa kike kwa dhati, bila nani, wamekuwa wametoa support kubwa sana, lakini pia wamekuwa hawana shida kwa sababu wanajua vision ya Dadahood na wao wanafanya kwa kutumia nafasi zao kuweza kutimiza malengo ya taasisi.
Walioshiriki.
Kwa hiyo niseme kwamba Dadahood ni msichana na binti yoyote ambaye wa Kitanzania anaweza kuwa Dadahood.
Mimi nilitaka kufahamu kuhusiana na hii album ni kwamba mmeitoa mkiwa serious katika yani kibiashara au just mmeitoa tu kama gift yani?
Album kiufupi ni kwamba sisi ni non profitable organization, sawa. Lengo letu ni kutimiza malengo yetu kwa njia ya kutumia vipaji, sawa. Na lengo la Orange kama tulivyosema, lengo letu ni kuweza ku contribute mchango wetu kwenye timu ya wanawake ya Twiga Stars. Kwa hiyo ni a charity album, a charity concert ambayo ina lengo la kujenga hamasa katika mpira wa wanawake. Kwa hiyo Orange Album inaingia kufanya biashara sio kwa sababu ya kutengeneza faida, ila kwa sababu ya kusaidia pale ambapo tunaona panahitajika. Ni album ambayo pia inaenda kudedicate kuhusu masuala ya gender based violence. Tunataka tutengeneze confidence kwa wasichana, tunataka tuaddress vitu mbalimbali kwa wanawake juu ya masuala ya kwenye jamii, juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo ni album ambayo imetengenezwa kimkakati ili kuweza kutimiza malengo ya taasisi pia.
Kuna mtu ambaye sasa hivi anatutazama anataka kufahamu, je, hawa wasanii ambao wapo kwenye hii gang ya Dadahood ni nyinyi mliowachagua na mlikuwa mnaangalia vigezo gani, au ni watu ambao walikuwepo huko way back na mkaamua kurudi nao tena upya?
Labda niweke sawa pia, Dadahood sawa ni sawa, unaweza kutumia kama gang lakini sio gang. Unajua ukisema kama gang inakuwa na limitation kidogo, lakini Dadahood hata wasanii ambao tumewatumia, ukiangalia mara ya kwanza tulianza na rappers, umeona, lakini sasa hivi kuna wasanii wa kuimba, kuna Lina, wako wasanii mbalimbali. Lakini pia tumefanya hivyo kwa sababu tunataka tuonyeshe kwamba Dadahood sio kundi. Dadahood ni taasisi, it's a movement, it's an initiative. Kwa hiyo msichana yote ambaye yuko kwenye game, sio tu msichana, mtu yote ambaye yuko kwenye game ambaye ni ana talent, anataka kutumia nafasi yake kwa ajili ya ku advocacy mambo mbalimbali ya kwenye jamii, tunamkuhusu msichana huyo tunamcount kama ni team Dadahood. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba watu ambao wasanii ambao wameshiriki kwenye hii album ni wasanii ambao hatuna sababu ya kusema kwamba tumewachagua, lakini ni watu ambao wameshiriki katika initiative ya kuweza kutimiza lengo la Orange Concert au Orange Album.
Kabisa kabisa. Na kwa kuongezea pia, watu mara nyingi sana wakionaga wasanii ambao tumewashirikisha kwenye project wanajua, oh, ndo hao hao na hao ndo Dadahood.
Yeah, kabisa kabisa.
Na ndio maana mtazidi kuona majina mengi kila siku, mtazidi kuona majina mengi tofauti. Kwa hiyo Dadahood haina limit, na tukifanya kazi na hawa wasanii wanaendelea na kazi zao kama kawaida, ila wanaingia tu kama ambavyo tulisema ni taasisi ambayo ina mkusanyiko wa watu mbalimbali maarufu, wanafanya kitu chochote kama mchango kurudisha kwenye jamii. Ndio maana wanakuwa wanashiriki, na wakimaliza wanaendelea na projekti zao kama kawaida. Yeah.
Okay, Mami, turudi kwenye hiki ambacho kimefanyika leo. Lulu Diva ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya performance na of course tumeona alichokifanya kwenye stage. Amegusa hisia za watu wengi sana. Kaimba kwa ajili ya mama, lakini pia akamkumbuka mama yake pale pale, kiasi kwamba alichokuwa anakifanya pale akashindwa kukimalizia vizuri kabisa. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Lulu Diva, lakini wakati huu mgumu ambao anapitia Lulu Diva?
Kwanza hata hivyo amejitahidi sana, amejitahidi kwa sababu ingekuwa hata mwingine angesema no, siwezi kuja na kufanya performance kwa sababu bado nataka niendelee kuheal, unajua, lakini ameona hapana, hili tukio lina umuhimu kwa kiasi kikubwa sana, na akaona hata hiyo feelings ambayo mimi niko nayo basi ni vizuri niende nikashare na Watanzania wengine, kwa sababu anaamini si yeye peke yake ambaye anapitia mapito, watu wengi wanapitia mapito kama ya kwake. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo alihitaji kufanya hivyo kwa ajili ya kushare, na huwezi jua, huenda kuna kitu fulani hivi amejisikia, yani kama kuna kitu fulani hivi huenda amekitoa. So from now and then tunaweza tukamuona sasa Lulu akazidi kuwa strong zaidi na zaidi. So nichukue nafasi hii tu kuendelea kumwambia awe strong, kumshukuru Mungu, ni makusudi ya Mungu, na kwa wale wote ambao wanapitia changamoto kama yake tunaendelea kuwaombea, na watu wote ambao wangependa kusherehekea na mama zao siku kama hii ya leo ya wanawake duniani, na waambia tu tuendelee kuwaombea wazazi ambao wametangulia waendelee kupumzika mahali pema. Yes.
Okay, sawa. Asante kwa muda wako.